Aya nyingine katika Suratul Furqan aya 59, alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma, ambaye ameziumba mbingu na ardhi na vile vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika mikdari ya siku sita, kiasi cha siku sita. Thumma stawa ala al-arsh arrahman, kisha akawa juu ya arshi Allah mwingi wa rehema. Sehemu ya saba ni katika Alif Lam Mim Sajda aya ya 4, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Allah ambaye ameziumba mbingu saba, ameumba mbingu na ardhi katika na vitu vilivyomo baina ya mbingu na ardhi katika kiasi cha siku sita, kisha akawa juu ya arshi. Sehemu ya saba ni katika Suratul Hadid kwenye aya ya 4 aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Aya zote zimekuja kwa utaratibu huo kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi, juu kabisa. Arshi ndio kiumbe cha mwisho huko juu, na ndio kiumbe kikubwa kuliko vyote. Sasa yuko juu ya hapo subhanahu wa ta'ala. Na katika hili watu wamegawanyika kwenye makundi makuu matatu. Kuna kundi la wenye kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi, juu kabisa ya arshi, nao ni ahlus sunnati wal jamaa, na ndio madhhabi ya as-salafu as-salih, madhhabu Malik wal Auza'i wal Layth bin Sa'd wal Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa ghayrihim, ndio madhhabi yao hao, na wengine katika wanaochuoni. Madhhab Abi Hanifa, amenukuliwa maneno kutoka kwa Abu Hanifa, yako wazi kabisa, sikuyasoma kwa sababu ya kuchunga muda. Wote wanathibitisha kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hiyo madhhabi ya kwanza ni hiyo. Madhhabi ya pili ni madhhabi ya watu wa bid'a, ambao katika watu wa bid'a wamegawanyika makundi mawili. Kwa hiyo kuna madhehebu mbili kwa watu wa bid'a. Kuna wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu wala hayuko chini, hayuko ndani ya dunia wala nje ya dunia, hayuko kulia wala kushoto, laisa dakhila alalam wala kharijahu, hayuko ndani ya dunia wala nje yake, yani hayuko ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu, wala hayuko juu wala hayuko chini. Wakakanusha kabisa, usiseme hivyo, Allah hayuko kokote. Hao ndio wanaoitwa al-Mu'tazila na kadhalika al-Jahmiyya, wanakanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye yuko huko alikokuwa wapi, la sio ndani ya dunia wala nje ya dunia, wala ni kama vile hayuko. Yani ukisema kwamba hii simu haiko ndani ya dunia wala nje ya dunia, wala iko juu wala juu wala chini wala kulia wala kushoto, iko itakuwa haiko. Haiko. Utaki kutuambia tu kwamba hayuko, yani unasifia kitu maadum, hiyo ni wasfu wa maadum. Lakini wao kuna vitu wamevikimbia, sasa wakaona waingie huko wakidhani kwamba ndio wapata salama, lakini hakuna salama katika kufuata madhhabi ya siku ya salaf. Na kuna watu wanasema kwamba madhhabi nyingine ya tatu, wanasema Allah yuko kila mahali kwa dhati yake. Haya ni madhhabi ya hululiyya katika Jahmiya. Kadhalika ghulatu sufiyya, madhhabu ya alhululiyya katika Jahmiya, wao wanaitakidi kwamba Allah yuko ndani ya vitu na vitu viko ndani ya Allah, yuko kila mahali. Kwa hiyo ameingia mpaka katika miili ya watu na watu wameingia ndani yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sema ukimuuliza Allah yuko kila mahali, kila mahali, kwenye mapango, kwenye magharati, kwenye matumbo, kwenye vyoo, kila mahali, misikitini, makanisani, kila mahali yuko. Alhululiyya. Hawa ni hululiyya katika Jahmiya, na kuna ghulatu sufiyya wanaitakidi hili. Na baadhi ya watu, kwa sababu asili ya fitra ya watu, ukiwaacha wao wenyewe kama hawakusomeshwa watu, wewe ukiwauliza wewe Mungu wako yuko wapi, utakwambia Allah yuko juu. Huyu ni mtu ambaye hajasoma, maumbile yake tu yanampelekea kuthibitisha Allah yuko juu. Sasa kuna watu wanataka kuwatoa watu katika haya maumbile. Maumbile hayo ambayo ni fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, yanathibitishwa na Qur'ani na As-Sunna. Sasa kuna watu wanataka kuwatoa kwenye maumbile hayo, wawaingize kwenye falsafa, wawaambie hayuko, hayuko, hayuko juu. Hayuko wapi? Yuko mahali popote. Ukimwona mtu asema hivi, basi ujue kasoma vitabu vya tasawuf, amesoma vitabu vya Jahmiya.
Ndio akalijua hivyo, lakini fitra yake inamsuta. Akipatwa na jambo atanyanyua mikono, ya Rabb, juu kabisa. Tena wakati mwingine anaweza kufanya taaddi, akanyanyua mikono mpaka hata kugusa dari ya nyumba yake. Nini watafuta huko juu na hakuna kitu? Watafuta nini huko ya Rabbi? Si useme hata chini huko. Lakini fitra inapingana na falsafa. Maumbile yake yale ya kibinadamu ambayo ni maumbile sahihi yanawafikiana na sheria ya Allah, kwa sababu mwanadamu yoyote kimaumbile yake ameumbwa katika kukubali kwamba yupo aliyemuumba. Sasa ni zile falsafa tu, amesoma hili, amesoma yale, akaharibiwa akili yake, akafanywa brainwash. Kuna masala ya ghasl ad-dima, amekuja na fikra tofauti, lakini akikaa peke yake yale maumbile ya kibinadamu yanamsuta kwamba yupo aliyekuumba. Sasa wachilia hilo la yupo aliyekuumba, pia swala kwamba aliyekuumba yuko juu ni jambo la kimaumbile kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukitaka kumwaminisha mtu lazima aamini kwamba yuko mahali popote, ni kumtoa nje ya fitra. Na hili wako kinyume nalo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na ndio maana mmoja katika wanawachuoni alipoulizwa kuhusu kuwepo Allah tabaraka wa taala kuhusiana na aya, Muqatil bin Hayyan alim Khurasan aliulizwa kuhusiana hii aya, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, akasema huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahum. Ma'ia kitafsiri kwamba ni ilmu, kwa sababu neno ma'a katika lugha ya Kiarabu ukimwambia bwana wewe nyinyi nendeni tu, mimi niko pamoja na nyinyi, ni maneno ya sawa sawa kabisa katika lugha ya Kiarabu. Wa ana ma'akum ni maneno ya sawa, sio majazi. Hata Kiswahili, mimi niko pamoja na nyinyi. Pengine umekaa nyumbani, wenzako wamekwenda, uko pamoja naye kivipi? Upamoja huo ni wa vipi? Mbona umebaki wewe umekwenda, wenzako wamekwenda? Mnaelewa? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na nyinyi. Wanawachuoni wa salaf wanatafsiri kwamba wa huwa ma'akum aina ma kuntum ilmuhu, sio ta'wili mbaya, kwa sababu si kila ta'wili inakataliwa, bali ni ile inayoafikiana na uhalisia. Ta'wili iliyo sahihi ndiyo inayokubaliwa, na ni nani anaileta hiyo ta'wili pia inaangaliwa, na kutafsiri maneno kwa moja ya maana zake, si kutoka nje ya uhalisia wake. Neno maa lina maana ya ilmu, umaia wa kiilmu, maana ya uangalizi, msaada. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, hakika Allah pamoja na wale ambao wamemcha Allah, wamemcha yeye, yupo pamoja nao. Inna Allaha ma'a as-sabirin, hakika Allah yupo pamoja na wenye kusubiri. Tukitafsiri ule umaia kwa maana ya dhati kwamba mtu akishasema mimi niko pamoja na wewe, ni sharti awe na wewe bega kwa bega. Sasa kuna maana gani Allah kusema kwamba yeye pamoja na wenye kusubiri, na huko atuambiwa huwa ma'akum? Hawa wenye kusubiri wapata sifa zipi za ziada ya kuwa pamoja na Allah na hali ya kuwa pamoja na viumbe wote? Kuonyesha kwamba maia inayokusudiwa katika hili ni maia ya ta'yid na an-nasr, upamoja wa kuwatia nguvu, upamoja wa kuwanusuru, upamoja wa kuwaridhia. Kama vile mtu anavyosema kuambia wenzake, nyinyi tangulieni au nini, nendeni huko mahali fulani, sisi tuko pamoja na nyinyi. Ni maneno ya sawa sawa, ni kutafsiri maa kwa maana yake, moja ya maana zake, wala maia haimaanishi kuchanganyikana. Kwa hiyo wale wakakosea wakaleta tafsiri kwamba wa huwa maakum, bas maakum, Allah yupo pamoja na nyinyi, amechanganyikana na nyinyi popote mlipo, yeye yuko ndani yenu na nyinyi mko ndani yake. Ni tafsiri ya kimakosa, bali maneno haya yapelekea kwenye kufuru. Anasema Ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, sa'altu Sufyan ath-Thawriya an qawlihi azza wa jalla wa huwa ma'akum aina kuntum, qala ilmuhu. Ibn Mubarak asema mimi nimemuuliza Sufyan ath-Thawri, amefariki mwaka 161 Hijria, kuhusu kauli yake Allah Ta'ala, na hali na yeye Allah pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. Akasema hapo ni ilmu yake. Kwa hiyo ilikuwa nataka kuliweka sawa hili, lakini watu wamegawanyika katika jambo la kuwa Allah yuko juu ya arshi katika madhehebu tatu, mbili za batil na moja ndiyo ya haki. Iliyo ya haki ni ile madhhabi ya ahli sunna wal jamaa, madhhabu salaf salih, kuwa Allah ni ala fawqa arshihi, yuko juu ya arshi yake, ala wastawa ala al-arsh, yuko juu ya arshi. Na miongoni mwa dalili zenye kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ni zile aya zilizokuja kuthibitisha fauqiyya.
Mfano, kuna baadhi ya aya zimekuja yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao aliyeko juu yao, kwa sababu fauqa ikiwa imeambatanishwa baadhi ya nyakati, afwan, ikiwa imekuwa ni makuruni kwa tara, ina maana ya nafsi katika ujuu, na ikiwa hakuna min, basi itakuwa dhahiri yake ni juu. Kuna dhahir na kuna nas na kuna almuawwal. Sasa ikisema mathalan wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja aliye juu ya waja wake, pale fauqa imekuja pasi na kuambatanishwa na min, lakini kauli iliyo dhahiri hapa au dhahiri ya tamko hili ni kuonyesha kwamba Allah yuko juu. Lakini aliposema yakhafuna rabbahum min fawqihim, hii ni nasi kabisa kwamba Allah yuko juu yao. Na kadhalika katika ushahidi wa kuonyesha kwamba Allah yuko juu ni pale zilipokuja aya kuonyesha kuna vitu vinapanda kwake, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye linapanda neno jema kwake linapanda. Kwa hiyo sio kwake linashuka au linafika tu, niambie unapanda, amali njema zapandishwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Pia neno arrafu wal amal as-salih, asema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, alafu wal amalu as-salih yarfa'uhu, na amali njema anainyanyua kwake, inakwenda kwake, inapandishwa, amali zinapandishwa kwake. Jihatul ulu, upande wa juu huko kwake Allah ndipo zinapopandishwa amali njema. Bali al-uruj, uruju al-malaika, kama zimekuja ilipokuja aya katika sura al-Ma'arij, ta'ruju al-malaikatu war-ruhu ilayhi, wanapanda malaika na ar-ruhu Jibril wanapanda kwenda kwake. Kupanda ni kutoka wapi kwenda wapi? Kaskazini kwenda kusini? La, kutoka chini kwenda juu ndio kupanda, kuonyesha iko juu, malaika wanapanda kwake kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na amesarihi Allah baadhi ya aya kusema wazi kwamba anavinyanyua vitu kwenda kwake, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Isa amemnyanyua Allah kwake juu. Kadhalika inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni ushahidi wa kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu fauka makhluqatihi. Bali kuna vitu vinashuka kutoka kwake, na zimekuja aya mbalimbali kuonyesha kuna vitu vinateremka kutoka kwake. Hii Qur'an, Al-Qur'anul Azim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tanzilu alkitabi min Allahi al-aziz al-hakim, uteremsho wa kitabu kutoka kwa Allah. Kuteremka ni kutoka wapi kwenda wapi? Kutoka kwa Allah ni uteremsho wa kitabu huu ni kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Qur'an imeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah anathibitisha kwamba yuko juu. Katika aya zimekuja mfano katika suratul Mulk, Allah anasema aamintum man fis samai, je, mnajiaminisha na yule aliyeko juu? An yakhsifa bikumul ardh, kuwa hata wadidimiza nyinyi kwenye ardhi, fa idha hiya tamur, ghafla ikawa hiyo ardhi inawatetemesha. Am amintum man fis samaa, au mnajiaminisha na yule aliyeko juu? An yursila alaykum hasiba, kuwa hata wapelekea changawe vijiwe au changarawe. Fasata'lamuna kaifa nadhir, basi punde mtajua vipi kuonya kwangu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeko juu. Kwa mnajiaminisha na yule ambaye yuko juu, na ayati zilizokuja katika hili ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa ushahidi wa hilo anathibitisha kwamba kuna baadhi ya viumbe viko kwake huko juu. Walahu man fis samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoko ardhini, vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, vyote ni vyake. Na wale walioko kwake hawatakabari kuacha ibada zake, walioko kwake malaika alkiram. Na nyinginezo katika ayati zilizokuja nyingi kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwashuhudiza watu kwamba yeye amefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwauliza je, nimefikisha? Wakisema ndio, ananyosha kidole juu, anaishiria Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia, anaishiria juu huko alikokuweko Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi sahihi kabisa alipohutubia watu katika sehemu ya Arafa, aliwauliza maswali, je, hal ballaghtu, je nimefikisha? Waliposema ndio, akasema Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia. Mara tatu akasema hivyo. Hilo linafahamisha juu ya uluu Allah ta'ala ala al-arsh. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kumuuliza jaria, Mjakazi mmoja, mtumwa wa kike mdogo. Katika hadithi ndefu, hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, baadhi al-munharifina wanajaribu kuidhoofisha hadithi na kuiletea ta'wili, lakini wakateleza kwa mtelezo wa hali ya juu, hawakupatia ili kuififisha hadithi hii maana yake. Leo wakati hautatosheleza kulizungumzia jambo hilo, lakini hadithi hii ni thabit na haina wasiwasi wowote na imetajwa ndani ya Sahihi Muslim. Wao wakataja riwaya nyingine nje ya Sahihi Muslim, na bali wakataja hadithi nyingine za maswahaba wengine ili kuipinga hadithi hii, na haipingiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mjakazi au binti, alimuuliza aina Allahu, yuko wapi Allah? Wao wakifundishana wanasema, wanaambiana wala yusalu bi aina, wala haulizwi Allah kwa aina, kwamba yuko wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulize aina, wewe sema aulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam ampa mtihani mtu amuuliza aina Allah, nyinyi msomeshana mwambiana kwamba wala haulizwi aina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza mjakazi aina Allah, yuko wapi Allah? Yule mjakazi akasema fi samaa, tena akaishiria akasema fi samaa, yuko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana anayemiliki mtumwa yule wa kike, a'tiqha fa innaha mu'minatun, mwache huru huyu kwa sababu huyu ni mu'min. Kwa maana alikubali jawabu lake na ni alama ya kuonyesha kwamba huyu ni mu'min. Bali kunafaa kuwauliza watu na kuwajaribu watu kwa kuwauliza aina Allah. Kwa hiyo wao wanang'ang'ania maneno, wana maneno wanayosema kwamba kana Allahu wala makan wa huwa alana ala ma alayhi kan, alikuwepo Allah na wala hakuna mahali, na yeye hivi sasa yuko pale alipokuwa hapo kabla yani. Sasa ulize aya, sio aya. Maana kama ni aya tujue ni sura gani. Hadithi, sio hadithi. Kasema nani? Kumbe ni maneno ya mafalsafa. Waacha maneno ya Allah, waacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waacha na akwali za as-salaf, washika maneno ya mafalsafa. Watakusaidia nini? Wanamjuaje Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani anayeweza kumueleza Allah kuliko Allah mwenyewe? Ni nani anayemjua Allah katika viumbe kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani anayemjua Allah kuwashinda as-salafu salih? Sasa utachukua maneno ya mafalsafa ndio elete uyafanye kwamba ndio sheria? Haiwezekani, ni jambo lisilowezekana. Bali wengine wanatafsiri hizi aya zote zilizotaja, thumma stawa ala al-arsh, arrahmanu ala al-arsh istawa, badala ya kutafsiri maneno haya kwa mujibu wa wataalamu wa lugha ya Kiarabu wabobezi wanawachuoni kama kina Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, wakina Sibawaihi, kina Al-Farra na wengineo katika wanawachuoni wabobezi wa lugha ya Kiarabu, kama walivyokuwa kabla yao masahaba walipotafsiri neno istawa, wao wanakuambia istawa hapa kwa maana istaula. Lakini mbona wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu hawasemi hivyo kwamba istawa maana yake ni istaula? Tena istawa ala, nyinyi msema istaula. Iko si amesema. Kuna mtu kasema mshairi istawa al-bish, istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wala damin wala damin mihraqi. Akasema nani? Kasema Akhtal mnasara. Yuko mkristo mmoja anaitwa al-Akhtal ndio kasema maneno hayo, istawa bishrun ala al-iraqi, Bishri ametawala Iraqi bighairi saifi, pasi na kutumia upanga, wala damu mihraq, wala pasi na damu iliyomwagwa. Nani kasema? Bishr. Amesema Akhtal. Akhtal mkristo. Mmeanza lini kutumia maneno ya Wakristo nyinyi? Kwani haya maneno ya Waarabu, kuna asri ya ihtijaji, kuna zama za watu ambao maneno yao ni hujja. Kwa sababu angalia watu hawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu Fatawa juzu ya 5 alipokuwa akizungumzia jambo hili jambo la istiwa'ullah ala al-arsh, na kwamba Allah kwamba ni Allah yuko juu ya arsh, akasema watu wa dini zote na mila zote wanakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Akataja baadhi ya milal, kisha akawataja mpaka manasara. Ukirejea katika Injili wanasema hivi na hivi na hivi, wanathibitisha hivi. Eti wao wanakuja wanasema hivi, Ibn Taymiyyah anawaamrisha watu wafuate Injili iliyopotoshwa. Ibn Taymiyyah anawaamrisha watu wafuate Biblia iliyopotoshwa. Biblia iliyopotoshwa, amesema hivyo. Sasa ukirejea maneno yake utakuta tofauti. Yeye anachosema kwamba mataifa yote na dini zote na mila zote, kila unajinasibisha na kitabu cha mbinguni, wote ukiwauliza yuko wapi Mungu wenu, watakwambia yuko juu. Mpaka Wakristo leo ukiwauliza dini zote, wachilia mbali kwenye Qur'an, aya zimekuja wazi wazi, bali na dini nyingine zote ukiwauliza aina rabbukum, aina Allah, watakwambia fi sama, pamoja na inhirafati zao nyinginezo.
Sasa ukisema hivi maana yake utawaambia watu fuateni Injili ya Barnaba, fuateni Taurati, jihukumuni kwa Taurati. Si maana yake. Lakini sasa wao wanakupokoza hoja, wanazua urongo. Lakini nataka kuthibitisha ya kwamba zimekuja nususi nyingi mutawatira zinazothibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, juu kabisa. Suala jingine ambalo wabeza nalo ahlu sunnati wal jamaa, huwa wanasema hawa wanasema hawa ndio wale wanasema Mungu wao yuko juu, ameketi kitako, amekaa juu ya arshi na huku amebebwa na malaika mzega mzega. Wa hum kadhabun ala dhalik. Alafu wanafanya tahrifu ya nusus, wananukuu maneno ya urongo. Masala ya takyif au kuleta kwamba amekaa, masala al-qu'ud au al-julus, haya ni masala wanaochuoni wanaeleza, na baadhi imepokewa kutoka kwa baadhi ya salaf wakisema lugha kama hizo, lakini ilikuwa aula kwa kuwa hayaja kuja katika nusus, ilikuwa bora ni kuacha, ilikuwa bora ni kuachana na lugha hizo. Sisi tuzungumze kwa mujibu wa kitabu Allahi wa sunnah rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Alafu ilmu ya zaidi ya hapo sisi tuegemeza kwa Allah, kwa yale ambayo hatukuelezwa, hatujui, hatuna elimu nayo, tunamwachia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tutabaki kwa yale aliyotueleza, tunayafahamu maana yake kwamba maana yake ni hivi. Namna kaif sisi hatujui kaif, na ndio maana kwa kuwa hayana umuhimu sana haya kujua kaifu sisi, ndio maana hatukuelezwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakutueleza haya. Kwa hiyo inna Allah, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, hakika Mola wenu nyinyi Allah ambaye ameziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika kiasi cha siku sita. Tushafafanua aya hizi. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arshi, akalingana sawa juu ya arshi. Yughshi al-laila an-nahar, akalifunika kwa giza la usiku, akaufunika kwa giza la usiku mwangaza wa mchana. Yatlubuhu, hali ya kuwa unakifuata kila kimoja mwenzake, hafifan, kwa haraka. Washamsa walqamara wan-nujuma musakharatin biamrihi, na jua na mwezi na nyota ni venye kudhalilishwa kwa amri yake. Ala, zindukeni, lahu alkhalqu wal amru, ni vyake yeye viumbe vyote na amri zote. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka, amekuwa na baraka Allah bwana wa viumbe. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, muombeni bwana wenu mola wenu kwa unyenyekevu au hali ya kunyenyekea, wa khufyatan, na kwa siri. Innahu la yuhibbu almu'tadin, hakika yeye hawapendi wenye kuvuka mipaka. Wala tusidu fil ardi ba'da islahiha, na wala msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kutengenea kwake, mkaleta shirki baada ya kuwa tauhidi ishaletwa, mkaleta maasi baada ya kuwa mshamrishwa mema. Waduuhu khawfan wa tamaa, na muombeni yeye kwa hofu na kwa kutumai. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah ziko karibu mno na wenye kufanya wema, wenye kufanya ihsan. Aya hizi tumezitolea ufafanuzi kwenye darsa iliyopita jana, na insha Allah kesho tutakuja kuanza aya ya 57.